So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikitoa, alisema Diamond kwamba nilimtoa, ndio kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta, kwa sababu amekuwa hapa anasema amekusaidia, umechoka kuona kila siku anazungumza hivyo mpaka unakaribia kujuta kile ambacho anakisema ni kweli.
Of course nisingesema, ungikosa swali. Ungikosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, entertainment lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu, eh? Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaweza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua baba. Nitakuwa na mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua. Kwa bana nataka niende zangu muziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Sasa.
Eh.
Amo naona kila mmoja ameanza kwa kusifia. Mimi naomba nianze kutupia lawama kwa niaba ya wasanii wenzako kwa sababu wewe ni shujaa. Mpaka umeambiwa kila mtu anakupa pongezi maana wewe ni shujaa. Kwa ushujaa wako naomba ulijibu hili swali kwa sababu nimekuwa nikiona ngoma zikitrend lakini baadaye zile living impact hatuzioni. Kwa mfano nakumbuka Mavokali aliachia ngoma ya Mapopo ikaenda sana, lakini ile impact ambayo mpaka sasa sisi kama wanaburudani tukisema tukae tuiangalie hatuioni. Single Again ilienda sana, kila mmoja kaiona kabisa hiyo hapo, lakini hatujaona ile impact kubwa kwamba HARMONIZE maybe ametoa ngoma na Rick Ross za kuwakilisha kimataifa au iki Koma Savando hii hapa iko on trending, tunaona tu watu wanacheza nginja nginja, lakini hatujaona pia kile ambacho kwamba tungekitegemea. Wasanii wao mnafeli wapi wa Tanzania? Kwa maana ya kwamba baada ya kutrend sasa muupeleke wapi muziki zaidi na zaidi? Mnafeli wapi? Na wewe kama shujaa wao umejipanga vipi kulitatua hili kwamba ngoma inapotrend ilete living impact, kwa maana ya kwamba tutoke ile hatua ya kutrend tu kucheza cheza watu mtaani mara kina nani, twende zaidi?
Swali lako ni nzuri sana mzee wa Bongo, na kama ulivyonitupia lawama msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake, sio swala la mwanamuziki peke yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kwanza serikali ina support vipi, misingi imewekwaje, ulinzi na usalama wa kazi ya sanaa upoje? BASATA hapo wanaingia kazi yenyewe ya sanaa, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnapeleka hizi taarifa zifike mbali. Ripoti bwana, Single Again imefanya hivi, si Disconnect imefanya hivi, si Komasava si imefanya hivi. That's how it's supposed to be. Lakini ukifika hapo utakuwa wewe umemaliza. Mashabiki wamepata sasa, wanajua kabisa hii ngoma hii ni hatari. Lakini sasa ili unapomapproach msanii uweze kufanya naye remix, ataangalia numbers, akishamaliza kuangalia numbers ataona wimbo ni mzuri, anaupenda, unafanya kazi, atakuja kuangalia profile yako, pale umeshinda tuzo kadhaa nini, lakini pia ataangalia daily show zako za kila siku. Anaingia promoter hapo sasa. Tanzania tunahitaji kuwa na promoter ambaye anaweza kuhire kwamba okay, wimbo wa HARMONIZE ni mzuri, mimi nafahamiana na Watanzania wengi, I have Tanzania audience au I have East African audience. Unachotaka kukifanya ni kuhire ukumbi kama huo, let's say O2 Arena, aje hapa nimuite HARMONIZE aje hapa kufanya show, proper security, proper production, band ilipie kosti zote, watu waje kufanya show. Lakini siishie tu pale, nataka nifanye na HARMONIZE European tour, sio, umeelewa? Tanzania hatuna, umeona wenzetu West Africa ambao tunaona wapo wengi sana, kina Smith ambao wanaandaa Afro Nation manini wanao, sisi bado Tanzania hatuna au East Africa hatuna. Kwa hiyo swala impact ambayo unataka kuiona haitengenezwi na msanii peke yake, inatengenezwa na tasnia nzima kwa ujumla. Tasnia zinakuwa, naamini kabisa Bongo wakati mnafungua juzi, inawezekana subscribers ambazo mnao sasa hivi wanaofuatilia na wakati mnafungua ni tofauti. Kwa huko ndo kukua kwenyewe, so we move together, sio wakati wa kujilaumu wala sio wakati wa kusema kwa nini wenzetu wanaweza sisi hatuwezi. We believe in our culture, we're so talented. Zamani nilikuwa ukimwona Rihanna anazungumzia muziki wa Afrika, anazungumzia tu Nigeria, atasema I say Wizkid, sio hivi na hivi. Sasa hivi wanajua mpaka twala twa wanazijua. Wanazungumzia wabongo wa South. Kwa hiyo this time watafika huko. Nimeona clip juzi ya Rihanna anaelezea, oh, my favorite songs, anataja nyimbo kama tatu zote za South Africa. So we get there, hatujachelewa na sio muda wa kulaumiana.